Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. I hope mko poa na Mwenyezi Mungu anaendelea kuwabariki sana. Jamani, mimi nataka niwaambie kitu kidogo. Kumtafuta Mungu kuna gharama. Gharama sio za pesa. Gharama ni kuacha vile vitu ambavyo unavipenda ili uwe karibu na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Nitawaambia vitu kidogo. Najua kuna watu wanasema, oh, ulikuwa unaenda klabu, ulikuwa unakula bata, umeacha sasa hivi unafanya mambo ya Mungu, nataka na sisi tuache na sisi tule bata. Jamani, mimi sikulazimishi wewe kuacha, ila nakukumbusha kwa sababu nimepita huko na najua hivyo vitu havina faida. Hata mimi nilikuwa natamani atokee mtu aniambie kama mimi ninavyowaambia, japokuwa nilikuwa najaribu kuelezewa baadhi ya vitu nilikuwa sielewi. Kiukweli toka nimeokoka naona kama nimechelewa, natamani ningeokoka muda mrefu, kwa sababu kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha, asikwambie mtu, kwa sababu bata la sasa hivi ni la zaidi ya kipindi kile. Tena bata la sasa hivi ni bata zuri ambalo halimchukizi Mungu, sio bata lile ambalo unakula bata huku unamchukiza Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu anasema dhahabu na mali ni za